Ya mama na mtoto na theater ndani, kila kitu kiko ndani. Nyinyi mnakwamisha ujenzi wake. Uongo kweli? Badala ya kuhangaika na mama kwenda naye Vwawa, ungeenda pale, kungekuwa tumewaletea tayari daktari, tuna uwezo wa kuwapasua pale pale, tuna uwezo wa kuwazalisha pale pale. Hela zimeletwa pale milioni 500 na rais na halmashauri wameleta pesa nyingine. Jengo haliishi. Na ninaambiwa na kuna hapa kuna mabingwa wanapuliza na kupuliza mambo yasiende. Mara mafundi wanalala jioni chini, jioni usiku wanaamkia dalili. Uongo kweli? Wengine wanasema kweli, wengine wanasema uongo. Anayesema uongo, semeni kweli. Wapo ukweli uongo. Wapo wanaosema uongo na ukweli. Sasa nisikilizeni, sisi hatutafuti uongo au ukweli. Niwaambie, maendeleo ni hatua. Maendeleo ni hatua. Kama hayo mambo yanayosemwa ni uongo, basi anayetunga akome, aishie hapo. Kama ni ukweli, na anayefanya akome, aishie hapo. Wote wawili. Narudia tena, wala halina haja ya kuwagombanisha. Narudia tena, wala halina haja ya kuwagombanisha. Kama linasemwa na ni uongo, anayesema akome na aishie hapo. Na kama anayesema ni kweli, anayefanya akome na aachie hapo. Tumeelewana? Sasa hivi jamii imeendelea, maisha yamebadilika. Ukihangaika na kufanya mambo ambayo hayana maana, we mwenyewe unaonekana huna maana. Lakini ngoja niwaambie, imani za namna hiyo mara nyingine zinakwamisha sana mambo. Wapo vijana wazuri wamesoma, wametoka huku, wakiambiwa kuna imani za namna hiyo hawaji kujenga vizuri huku. Uongo kweli? Hawarudi hata kuja kusalimia wazazi. Uongo kweli? Nini? Sisi wenyewe tunatangaza mambo ya ovyo, tunatengeneza imani za ovyo. Kwa nini? Why? Nimeongea na Kindari na Kisafwa na Kinani Nyiha ndani ili mnielewe vizuri. Achaneni na imani na maneno yanayotangaza na kusukuma imani za ovyo. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa hatutajenga bweni pale Vwawa. Tunataka hospitali yenu pale, kituo cha afya kikamilike, ile wodi ya mama na mtoto na theater, ili operation zifanyike hapa, mambo yawanyokee hapa na sio vinginevyo. Na nimewaambia, nimewapa miezi miwili wahakikishe kila kitu kimekamilika pale. Ukiwa na chochote kile cha hadisi hadisi, futa. Tunataka jengo likamilike, mambo yatokee.